Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes, mimi nataka nikwambie kwamba mwandishi, kwamba sisi wana Yanga tumeshajizatiti vizuri kabisa kuhakikisha tunatetea ubingwa mara ya 4 mfululizo. Ila kama tutakuwa tumeukosa ziwe ni sababu za nje ya nini ya kimchezo. Kama hivi bodi ya ligi na TFF wakiamua kwamba Simba awe bingwa, atakuwa bingwa, kwa sababu sisi tumejipanga kweli kweli na tumejihakikisha tunashinda mechi zetu zote zilizobaki. Kwa mfano sisi tumeshasema tuna michezo mitatu ambayo tunahakikisha tunatetea alama 9. Tuna mchezo dhidi ya Namungo pale tarehe 13, tutaupiga pale KMC. Huo mchezo kwa vyovyote, kwa namna yoyote, iwe jua iwe mvua, lazima sisi tushinde, kwa sababu tukiangalia injury tulizokuwa nazo mpaka sasa hivi anayeleta tunaweza kusema yuko kwenye wasiwasi, anaweza sipatikane kwenye mchezo mpaka mwisho wa msimu ni yao Tola Kwasi.
Ameanza mazoezi mepesi mepesi.
Yes, ameanza mazoezi lakini hatuna uhakika wa kumtumia msimu huu. Lakini wengine wote wako tayari. Kina Khalid Aucho wamerudi, kina Pacome Zouzoua wako vizuri, lakini pia ukimwangalia Dickson Job yuko vizuri. Kwa hiyo tuna jeshi lote limekamilika. Kwa hiyo sioni kama Namungo ambaye ametoka kuchezea kichapo pale Lindi dhidi ya mtani wetu ambaye ni Simba akaja kwetu akatuzuia. Wakati tumemfuata Lindi pia tumemchalaza. Kwa hiyo tuna hakika safari hii kwamba anakuja KMC ni uwanja ambao tumeutambulisha kama uwanja ambao ukifika pale lazima umwage damu, ni uwanja wa machinjio. Kwa hiyo lazima tuokote alama tatu tuweze kujicement vizuri katika harakati za kugombania ubingwa. Sisi tutakuwa na alama 73 mpaka tarehe 13. Umenielewa? Tunakuwa tunatafuta alama 6 zilizobakia ili tuweze kuhakikisha duru yetu ya raundi ya pili inaenda kukamilika. Lakini mchezo nambari 184 tena ambao tunatakiwa kucheza na Simba sisi hatuutambui na hatutaucheza. Na ligi, nataka niwaambie Watanzania wote wanaopenda mpira na wasiopenda mpira, game ya Simba hatutacheza na hatutashuka daraja.
Umezisikia za watani zako?
Nimezisikia who is Mpanzu anayesema who is Mpanzu? Mpanzu ni nani?
Mpanzu Kibisawala.
Ngoja, Mpanzu ni nani?
Kibisawala.
Ngoja niwaambie kitu kimoja. Unajua kuna wakati wana Simba wanakuwa, niliwahi waambia kwamba wanachama au mashabiki wa Simba uwezo wa kufikiri ni mdogo sana. Ndio maana viongozi wao wanawaswitch vyovyote wanavyotaka. Umenielewa? Leo hii wakiwaambia bendera ni chuma, wote wataamini bendera ni chuma. Umenielewa? Hawataamini kwamba bendera ni tambara fulani ambalo limewekwa kwa ajili ya ishara fulani. Wao hawataliamini hilo. Watakachoamini kwamba kwa sababu kiongozi wao amefanyaje? Amesema. Na ndio maana mimi niliwaambia, yule mwenyekiti wao aliwahi waambia kabisa kwenye mkutano, nyinyi ni mambumbumbu. Mnakumbuka? Mwenyekiti leo hii wanampigia makofi. Wanamuona kwamba ni kiongozi bora kwenye soka. Ila wanasahau ndo aliwaita mambumbumbu. Na wakati huo anawaita mambumbumbu alisema hivi, mimi nataka kuwa mwenyekiti wa hii Simba. Lengo langu namba 1 kumfunga Yanga. Kweli wewe unasajili wachezaji wakubwa unasema kwenda kumfunga Yanga? Una akili timamu?
Lengo tukufunga Yanga ili
Ngoja, lengo namba 1 kumfunga nani? Yanga. Sisi Yanga tulishatoka huko. Simba sio daraja letu. Umenielewa? Sisi Simba tunamtazama kama sponge au kama godoro. Nikiwa na usingizi nitalala tu. Umenielewa? Simba mimi ninavyomchukulia kama sponge au godoro. Nikiwa na usingizi nitalala muda wote, anizuii. Godoro la kwangu, chumba cha kwangu, kitanda cha kwangu, ananizuiaje? Kwa muda wote na saa yote tukihitaji jambo lolote pale Simba tunachukua. Umenielewa? Ndio maana sasa hivi wameona kwamba walikuja na kwamba slogan ya kujenga timu, wameona hii imekufa. Wamekuja na slogan nyingine ya kwamba walisema nini? GSM anaharibu ligi, wameona nayo imekufa. Umenielewa? Wanaona tunawashinda kwa hoja, wameleta Mpanzu. Wanahisi ndio watamaliza nayo msimu. Who is Mpanzu?
Kibisawala.
Who is Mpanzu? Hivi nataka nikuulize. Ulishaimuona Tuisila Kisinda?
Yeah.
Ukimwangalia Tuisila Kisinda na Mpanzu kuna utofauti?
Vile.
Ngoja. Tuisila Kisinda na Mpanzu kuna utofauti?
Mpanzu kipenzi cha mashabiki wa Simba.
Hivi leo hii umenielewa? Kuna dogo moja yuko Yanga under 20 anaitwa Chigambo. Umenielewa? Yuko under 20 pale anaitwa Chigambo.
Gambo.
Tukimleta hapa tumweke kwamba cheza dakika 45, cheza dakika 45. Kila mtu ataondoka na Chigambo. Kila mtu ataondoka na nani? Na Chigambo. Who is Mpanzu? Mpanzu ni nani kwenye ligi? Umenielewa? Tarehe 8 kama alikuwepo, kwa nini wasingemleta? Sasa alikuwepo. Sasa alikuwepo tarehe 8?
Ndio.
Eh?
Alikuwepo.
Alikuwepo, kwa nini walimkimbiza?
Ah, mabamsa.
Ngoja sikiliza. Unajua sometimes ndio maana nimewaambia na tena naliweka wazi. Aliyehusika kuharibu hii dabi, umenielewa? Ni Simba. Tarehe 8 aliyehusika kuharibu dabi ni Simba. Na mikakati ya kuharibu dabi ilianza toka tarehe 6. Vikao vya kwanza vilianza kukaliwa. Umenielewa? Tarehe 7 asubuhi wakaenda serikalini kuomba msaada, serikali ikasema hatutaki. Endeleeni nyinyi, tumeshajipanga. Chezeni. Tarehe 7 jioni wakaja na wazo wa kwamba tutafute watu waende pale wakatumika kama mabouncer wa Yanga, wanatuzuia sisi Simba. Umenielewa? Mission ndio ikaonekana ndani. Ndio maana leo hii Yanga tunawaambia hivi, TFF na bodi ya ligi, tumieni ushahidi wa video na picha ambazo Simba waliwakilisha walileta. TFF pamoja na bodi ya ligi wanamkatalia Yanga kwamba hatutaki ushahidi wa picha wala video. Si unanielewa?
Kuelewa vizuri.
Unanielewa?
Nakuelewa tena.
Kwa hiyo Simba wasijifanye kwamba wanasema wanamjua sana Mpanzu. Mpanzu sisi hatuwezi kumuogopa. Mpanzu ni kitu kidogo sana. Umenielewa? Hatuwezi kusema tukapeleka blaza. Blaza. Huyo Mpanzu aulize kina Fabrice Ngoma kwenye goli 5 alikuwemo. Huyo Mpanzu akauliza kina Shamalon Fondo. Huyo Mpanzu akaulize nani? Kina Kibu Dennis. Huyo Mpanzu akaulize kina Shomari Kapombe. Waulize hao kwamba Mpanzu, wewe sisi wenzio tulichezea goli 5. Goli 5. Leo viongozi wanavyokujaza wanakuwa wanatukosea. Wanakunyima usingizi. Utakuja kuumia. Yanga ni nzito. Na ukitaka wewe kuonekana bora, cheza na Yanga. Mimi nataka niwaambie leo ukweli. Ukitaka wewe kujiona bora, huyo Mpanzu naye msifia kwamba ni bora, acheze na Yanga ndio utamjua udhaifu wa Mpanzu. Mpanzu hawezi kuonekana bora bila kucheza na Yanga. Umenielewa?
Lazima cheze na Yanga kwanza.
Acheze na Yanga ndio Mpanzu aonekane bora. Unamsifia kitu. Wewe sikiliza. Game gani tafu Mpanzu ameipata?
Zipo za kimataifa.
Ngoja, game gani tafu ameipata Mpanzu?
Na Stellenbosch.
Stellenbosch alikuwa nafasi ya ngapi kwenye ligi yao?
Sizungumzie huko.
Ngoja, Stellenbosch alikuwa nafasi ya ngapi kwenye ligi yao? Stellenbosch na Coastal Union ana tofauti gani?
Ah, kaka Coastal Union.
Sikiliza, usilete hoja ambazo nani. Stellenbosch na Coastal Union wana tofauti gani?
Tofauti ni mkubwa mno.
Utofauti uko wapi? Wote si walikuwa shirikisho?
Washiriki kimataifa.
Wote si walikuwa shirikisho?
Wao wametolewa.
Coastal Union ya kutoka kimataifa.
Ametolewa haraka.
Ngoja sikiliza. Ndio maana nakwambia unavomzungumzia Mpanzu ni kwamba ni bora amecheza na timu gani? Timu yenye density gani?
Al Masry
Umenielewa? Al Masry ni nafasi ya ngapi? Unavomzungumza Al Masry ndio level yao, ndio level ya Mpanzu. Huwezi ukamuona Mpanzu kwenye dhidi ya Yanga. Wewe umweke Mpanzu hapo, mweke Pacome Zouzoua au Max Nzengeli. Utamuona Mpanzu wewe?
hawezi kuonekana.
Utamuona Mpanzu? Viongozi wao wanawaswitch mashabiki wao kwa sababu hauwezo wa kufikiri haupo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.